Tunakusalimu sana wewe ambaye unatufuata kwa channel yetu ambayo ni The Room of Righteous. Tunahubiri Injili ya Yesu Mwokozi. Pia tunaongea mambo kadhaa kuhusu normal life ama maisha ya kawaida ambayo tunaishi siku kwa siku. Si kuomba tu, baada ya maombi, baada ya mahubiri, bado tunahitaji kuishi na tunaishi maisha ya kawaida sawasawa na watu wengine wote. Kwa hivyo inatubidi hayo mambo yote tuweze kugusia kama watu wengine ili watu waweze kusoma. Na kwa channel hii, mtandao wetu ambao huwa tunapitisha neno la Mungu, pia tunajua ya kwamba kuna watu ambao ni wahubiri wa wokovu, wahubiri wa gospel, pia kuna wanafanya biashara, pia kuna wanasiasa, pia kuna watu wa aina tofauti tofauti. Kwa hivyo itabidi tukue tunagusia yote. Tutakuwa tunasoma kuhusu pia sayansi, tusome kuhusu afya bora yetu, tusome kuhusu mafanikio ama success, tusome mambo kadhaa tukipata walimu ambao watakuwa wanatufunza mengi mno. Ya leo tumeandaa somo ambayo tutasoma pamoja. Watu wengi lazima wajue na wafahamu hilo ni somo gani. Tunaishi ulimwengu ambapo kila mtu anataka awe mtu ambaye anajiweza kimaisha, awe mtu ambaye ana attain, ana achieve zile goals ambazo ameset. Leo sasa kuna mambo 7 tutakayojifunza. Hiyo ni mambo 7 unatakikana kuyaacha ili uweze kufanikiwa kimaisha. Tukiongea mambo kufanikia, kwa wale ambao wanaelewa Kizungu, tunaongea kuhusu success. Mambo 7 ambayo unatakiwa kuyaacha ili uweze kufanikiwa kimaisha, kibiashara, kimaisha, maisha ya kawaida yote kama vile tunavyojua. Mambo 7 ambayo unastahili kuacha ili uweze fanikiwa. Kumbuka ya kwamba tunaishi ulimwengu ambao kila mtu anataka kufanikiwa. Mimi, wewe, ule, wao, sisi wote tunahitaji mafanikio ama tunahitaji success. We have to success. Sasa ukiyaachilia mambo haya masaba ambayo tutasoma pamoja na wewe hapa, utaona ya kwamba ni rahisi na inawezekana ili uweze kufanikiwa. Kuna wale ambao tunawajua wamefanikiwa, sio ambayo ni mambo yalikuja yakawaangukia hivi, but kuna ile mfano, kuna ile mbinu ambazo wametumia, kuna yale mambo kadhaa ambayo wamezingatia. Pia kuna yale mambo kadhaa ambayo wameyawacha ili waweze kufanikiwa kimaisha. So na wewe ukisoma vizuri kwa utaratibu, kuna yale unaweza kusikia umeguswa, ujue ya kwamba umeguswa pande hii, unaweza kuacha mambo kadhaa na kuzingatia mambo kadhaa na uendelee uweze kufanikiwa kimaisha ama kufanikiwa in your normal life. Hapa sasa kumbuka ya kwamba tunaongea kuhusu success, kufanikiwa, sio mafanikio ambayo yanatokana na mambo mengine, lakini haya ndiyo mambo 7 nataka uyajue, na haya yatakusaidia ili uweze kufanikiwa kimaisha. Mafanikio yamejificha kwenye tabia fulani, na mafanikio success ni mchezo wa marudio, ni process. Mafanikio sio kitu ambayo inafanyika hivi kighafla, lakini mafanikio ni mchezo wa marudio, yale ambayo unafanya kila siku. Leo unatenda jambo fulani, leo unatenda jambo fulani, unakuta at the end of the day umeweza kusuccess kimaisha. Kwa video hii nitakuambia mambo 7 ambayo ukiyaacha lazima ufanikiwe. Mafanikio yatakufuata yenyewe. Haya mambo ukiweza kuyazingatia na kuyaacha ambayo nakutajia kwa hii video, utaweza kufanikiwa. Na usipozingatia haya mambo ama usipo yakubali ama kufuatilia mpangilio huyu, wewe ambia mafanikio kwa heri, ambia success, mimi na wewe hatuwezi kuambatana, lakini ukiyazingatia na kuhakikisha ya kwamba mafanikio yatakufuata. Haya, karibu sana kama wewe ni mara ya kwanza kujiunga nasi na kuomba kusubscribe kwenye hii channel yetu, na ukumbuke kugusa hiyo button ya nyekundu ili uweze kusubscribe na uguse kengele ama uguse kwa hiyo kikengele ili ukuwe unaona video zetu vile tunazozitoa. Haya ndiyo mambo 7 ambayo unastahili kuyawacha ili ufanikiwe, na usipoyaacha, kwa hivyo sema kwa heri success ala ama mafanikio. Moja kwa moja acha tuingie kwenye nambari ya kwanza. Nambari ya kwanza, baadhi ya mambo ambayo nastahili kuyaacha, kuna hii ya kwanza inayoitwa quit making excuse. Quit making excuse. What does it mean? Inamaanisha nini? Maana yake ni nini? Inamaanisha usiwe mtu wa visingizo vingi. Wewe ukitaka kufanikiwa, tafadhali wewe usiwe mtu wa visingizo vingi. Watu wanazo sababu, hii imesababisha, hii imesababisha. Unapata wewe umekuwa ni mtu wa visingizo nyingi mno, so ama wa visingizo vingi mno. Kwa hivyo wewe kama unataka kufanikiwa, if you want to success, you have to quit making excuse. Lazima wewe ukuwe ni mtu ambayo usio na visingizio vingi. Mtaalamu ambaye anaitwa Benjamin amesema jambo ya kwamba if you really want something, you will find a way. If you don't want something, you will find an excuse. Maana yake ni nini? Alisema if you really want something, ukihitaji kitu fulani, you will find a way, utapata njia. And if you don't want something, na usipotamani kitu ama tafuta kitu, utapata excuse, utapata visingizio ambayo za kusingiza. Kama kweli unataka kitu, Waswahili pia walisema kama kweli unatafuta kitu utakipata. Kumbuka Mswahili alisema ya kwamba kwenye kuna nia pia kuna njia. Ukiwa na nia jua utakuwa na njia. So kwa hivyo usiwe mtu wa visingizio vingi. Ukipanga kitu lazima ufuatilie, ubonyeze na utumie kile kitu kulingana na mpangilio wako. Lakini wewe ukiwa ni mtu wa visingizo, jameni, visingizio vingi zitakuletea shida. Ukiona umepanga kitu unaanza kuteta visingizio, hiyo ni mbaya. Kama uko na hiyo tabia, na kusii tafadhali rekebisha. So wewe umepanga kitu fulani, kutenda kitu fulani, either umepanga kufanya kitu, either umepanga saving somewhere, lakini unapata sasa wewe ndio huyo. Sababu hii umekuwa ni mtu mwenye visingizio vingi. Tafadhali na kuomba, achana, epukana na urekebishe hiyo tabia mbaya. So tumesema ya kwamba jambo la kwanza lazima uliangazie ukitaka kuwa mtu mwenye mafanikio ama mtu mwenye anataka kusuccess in your life. Tumesema ya kwamba ni hii quit making excuse. Quit making excuse. Usiwe mtu wa visingizio. Naam, nambari ya pili inasema quit trying please other. Usiwe mtu wa kuridhisha wengine. Quit trying pleasing other. Wewe kama unataka kufanikiwa, or if you want to success, please usiwe mtu wa kutafuta ama kufurahishwa ama kutamani kuwaridhisha watu wengine. Watu wengine wana hiki kitu kabisa, kama sio wewe lakini umemjua ndugu yako, rafiki yako, neiba yako ambaye unamuona Yeye akitenda jambo fulani anatenda, lakini ukiona nia yake ni anataka kuwasingizia watu wengine, kuwaridhisha, I mean, tafadhali samahani, anataka kuwaridhisha watu wengine. Wewe ukitaka mafanikio usiwe mtu wa kuridhisha watu wengine. Watu wengine unapata wakifanya kitu, they want to prove certain people. They want to get to be pleased or proved by from other people. Watu wengi anaweza hata ingia gharama fulani ila watu waone uzuri kutoka kwake. Unapata watu wengi anaweza hata kuingia kwenye gharama fulani, atumie pesa umupate, aende apigwe picha huko sijui ni wapi, akuonyeshe unajua nimelala hapa, nimetenda hiki na kile. Unapata wewe unataka uwasingizie watu wengine ili waweze kuona uzuri wako. Ukitaka wewe kufanikiwa ama if you want to success, unazima uache kuwaridhisha watu wengine. Unapata mtu kuliko akuwe busy kwa mambo yake, anajaribu kufanya mambo ambayo yatafurahisha watu wengine. Yaani unapata mtu amekuwa na ile busy, amekuwa busy na ni ile busy ya upuuzi kabisa. Yeye amekuwa busy kwa watu ili aweze kuwaridhisha watu wengi, lakini hiyo ni upuuzi. Tafadhali, kama unataka wewe kuwa mtu mwenye kusuccess ama mbinu ya mafanikio yako ili uweze kufanikiwa, tafadhali achana na hiyo upuuzi. Kwa hivyo tumeona ya kwamba neno la kwanza ambao lazima tuliache ili tuweze kufanikiwa ni quit making excuse. Wewe usikuwe mtu wa visingizio. Jambo la pili ni hili ambao tumegusia kwamba quit trying please other. Usiwe mtu wa kuwaridhisha watu wengine, na ukumbuke ya kwamba hakuna yule ambaye anaweza ridhisha watu wa ulimwengu wote. Ukimridhisha fulani, mwingine hataridhika. So kwa hivyo don't be busy with other things of other people, but mind your own business. Na jambo la tatu ni linasema quit complain. Acha tabia ya kulalamika. Unapata watu wengi wanalalamika, wanalalamika, they complain kila mara. Ukilalamika matatizo yako kwa watu, hata wakuwe watu wa familia yako, ndugu zako, marafiki, hakuna yule ambaye anajali na shida zako. Kila mmoja anazo shida zake. Wewe una shida ya kwamba hujapata pesa ya kulipa nyumba, rent. Wewe unaenda ukilalamika, ukimtajia mtu mwingine ambayo shida kama hizo, wewe uko na shida, wewe hujapata renti, wewe hujapata nini. Naye mwenyewe ana shida ya kwamba kuna wale watu ambao wanaishi kwa nyumba zake hawajampea fedha, hawajalipa hiyo rent, na anahitaji pesa, hajali wewe umekosa kulipa, yeye anataka alipwe. So kwa hivyo usiende ukilalamika kwa watu wote. Unapofungua mdomo, kumbuka ya kwamba unapofungua mdomo wako, hapo hapo ndipo watu wanajua how successful you are and how unsuccessful you are. So kwa hivyo wewe usikuwe mtu wa kulalamika. Wewe matatizo yako ni yako, tatua matatizo yako. Wewe ukishindwa kutatua matatizo yako, hutawahi fanya ama saidia watu wengi. Na ukumbuke ya kwamba dunia hii hakuna yule ambaye atakuhurumia. Usipojihurumia mwenyewe, usingoje huruma kwa mtu mwingine. Jambo la nne ambayo lazima uliache ili uweze kufanikiwa kimaisha: quit second guessing yourself. Acha tabia ya kujishutukia. Kuna watu wengine huwa wanajiogopa. Yeye akijaribu kupanga jambo fulani anasema, kwani mimi nitaweza, mimi nitaweza. Yeye akipanga tu kitu fulani anaona tu atafail, anaona atafail. Quit second guessing yourself. Acha tabia ya kujishitukia. Watu wengine unapata wakati mwingine Kufanya mambo vizuri, lakini anapata wakati mwingine wa kufanya mambo vizuri, lakini yeye mwenyewe anajishitukia mwenyewe, ndiyo huyo ako na fear, ndiyo huyo ako na adapt, ana hofu fulani. Lakini kumbuka ya kwamba wanasema haya mambo ni ya wakina fulani. Hao wakisema ya kwamba oh, kwani wewe unaweza ukafanya haya, jua ya kwamba haya mambo yana wenyewe, haya mambo ni ya fulani, haya mambo yanaweza kufanya fulani. Tafadhali jua ya kwamba mafanikio ni ya kila mtu, bora uzingatie hii sheria, uzingatie hii kanuni na uache mambo haya masaba ambayo nimekuambia. Usiache kufanya jambo ndiyo usifeli. Fanya ufeli, hiyo itakuwa ni experience. Next time utakuwa mwalimu wa kufunza hata wengine. Ukifeli leo, kesho wewe utawaelekeza hata wengine. So usiogope kufeli. Hawa watu sasa ambao wana tabia kujishitukia wenyewe, unapata mtu ana hata amepata fursa fulani, lakini yeye ni mtu mwoga, amejishitukia mwenyewe na anajua hawezi kuwa na uwezo wa kufanya hiyo kitu. Jambo la tano tumesema ni kwamba quit comparing yourself. Usiwe mtu wa kujifananisha na watu wengine. Wewe ni peke yako. Wewe jiconsider alone kama umekuja hii ulimwengu. Wewe kile kitu unapanga. Kuna wale watu ambao wamefanikiwa already kabla uanze kupanga hiyo, wame success, wamefikia kiwango fulani, wamefikia standard ya juu. So ukianza kujicompare na hao, sometimes inaweza kuvunja moyo, huenda ukaacha kutimiza hayo malengo ambayo ulikuwa umekuwa nayo. Wengine unaweza kuwa kujicompare useme huyu alianza kama mimi lakini amefeli, baada mambo yake yakawa mabaya. Don't compare yourself with anyone. So acha nikukumbushe ya kwanza ilikuwa gani ndio tuendelee. Ya kwanza ilikuwa inasema ambayo tabia ambazo tunastahili kuziacha ili tuweze kufanyikiwa. Ya kwanza tumesema ya kwamba ni ile ambayo inasema ya kwamba quit making excuse. Wewe usiwe mtu wa visingizio vingi. Neno la pili ni lile ambayo tumesema quit trying to please other. Usiwe mtu wa kuwaridhisha watu wengine. La tatu, quit complaining. Acha tabia ya kulalamika jameni. Na jambo la tano, la nne ni hili ambalo linasema quit second guessing yourself. Acha tabia ya kujishitukia. Wewe usikuwe mtu wa kujiogopa bana. Jambo la tano ni quit comparing yourself na wengine. Usikuwe mtu wa kujifananisha na wengine. So leo natamatisha hapo, ila mambo yengine ambayo mawili tumeacha tutakuja kuyaongea baadaye, na ninaamini ya kwamba pia tutakuwa na masomo mazuri. Wewe kama haujajiandikisha, jiandikishe kwenye channel yetu ukigusa hiyo channel, hiyo button ya red nyekundu, ili uweze kuwa member, na ukigusa hiyo kikengeli utakuwa unaona video yetu tukiitoa, ili uendelee kusoma pamoja nasi. Asante sana kwa kutufuata kwenye channel yetu.